Toa vitu kama hivi mnatoa wapi shoga yangu? Eh? Eh? Mbona mimi kwangu imekuwa mtihani?
Oga uondoe nuksi dada. Mbona hivi vitu vinawezekana? Sema na nuksi zako.
Kwani umenunua shilingi ngapi?
Najua basi, mimi nimeletewa tu. Hata hivyo mimi naona kama nataka tu kuiuza, maana mimi si unajua mambo yangu, nataka mchezo. Pesa, unajua tunaongelea milioni hapa eh?
Unaniogopesha jamani, mimi rafiki yangu unanichanganya. Eh? Usitaki kuniambia kwamba mwanaume ndo amekununulia simu ya gharama kiasi hiki.
Tatizo lako wewe rafiki yangu, unapenda sana kutembea na vitoto vya mtaani. Pesa nyingi ukipewa shilingi 20,000 tu. Ndio maana ukiona vitu vya thamani mijicho inakutoka.
Sasa shoga yangu sikia nikwambie. Niazime basi simu mara moja. Na kurudishia muda sio mrefu.
Kwa nini?
Sikia nikwambie kilichotokea. Sasa nimepeleka mpaka kwa tumbo, alafu nauli sasa. Mwenye nauli kumbe yuko ndani.
Ah, mbona noma hiyo.
Oya. Oya.
Ah, mimi mwanangu sijai kukutana nazo kabisa. Mimi ningekuwa ni mtiti mzee.
Oya.
Na mimi sichekeshi kwenye hizi kazi.
Oya, nilikaa kama dakika 20.
Ah, dada tuondoke.
Hapana, kuna mwenzenu namsubiri.
Basi hamna shida, endelea kupanga foleni kama kawaida yenu.
Kwani mwenzetu anapewaga bure?
Ah, hamna lolote ndugu yangu. Unafikiri anapewa chochote? Yaani raha yake ni kuonekana tu bingo kubeba watoto wakali. Basi hamna lolote.
Dadangu, mwe mnampa ndugu yetu alambe hata unyayo basi. Huyu hapa wa kwangu. Vipi tunaondoka?
Kwani hapa mna kazi ya kufanya jamani? Umbea umbea tu baba wazima.
Bwana, niambie simu umenunua shilingi ngapi?
Ngoja kwanza. Unaruhusu nitambe?
Tamba.
Mwana unagele, mwana unagele, mwana unagele, mwana unagele. Nyamayao mie.
Jamani. Kwani umenunua shilingi ngapi? Nijibu kwanza hapo.
Sasa shoga yangu, bei ya hii simu sawa na kiwanja cha Nika. Upo?
We.
Unanichukuliaje mimi?
Najua pesa hiyo huna. Hiyo pesa umeitoa wapi ya kununua simu hii?
Mambo ya danga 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 langu hiyo limefanya mambo.
Wewe umesema mara mwisho uniambia danga lako bakhili kama nini?
We nawe unapenda vitu vya kubishabisha wewe. Sijui upoje. Hebu wewe amini bwana nachokwambia. Halafu hadi uje kumiliki simu kama hii wewe, wakati meno yako ya hapa mbele yote yamepukutika. Yaani ni shoti wewe ushakuwa kibogoyo. Kila siku wewe nalinda ndoa yangu, nalinda ndoa yangu. Wewe mume wangu, mume wangu. Baki hivyo hivyo. Vitu kama hivi utavisikia kwa jirani. Hutakuja kuvigusa.
Mimi bwana siwezi kumsaliti mume wangu hata iweje. Nampenda sana kumheshimu. Najua leo hana, lakini ipo siku ataninunulia. Kidogo chetu sisi twala. Hata hivyo jana akaniletea zawadi ya hereni na kwambia nimezipendaje?
Wacha we. Eh?
Ndiyo.
Kwa hiyo huba yani lipo lele lele.
Penzi limejaa tele.
Wacha.
Kikulacho kinguoni mwako, dunia nayo mbaya, msaliti hatoki mbali. Kikulacho kinguoni mwako.
Banzoka, nimekusubiri muda mrefu, nataka unipeleke.
Hapana Banzoka, naomba uanze na mimi, nishachelewa kwenye kikao afu na mimi ndio mtu wa muhimu. Tafadhali.
Nyamayao. Nyamayao.
Banzoka!
Afadhali umekuja muda mwafaka.
Asante.
Ni kama nimepotea.
Mida yenyewe hii mke wangu. Safi. Sogeza chakula huko mke wangu. Pia vizuri.
Pole sana kazi.
Asante.
Afu hii nguo yako hii.
Imefanyaje?
Wanawake bure, wanaume hela, maisha ni kama mlima. Wacheni watoto wazuri wapande.
Mlima wangu Banzoka mtu kazi. Watoto wazuri.
Hii hapa siku ukijichanganya kuilaza hapa utakuta nimechoma moto.
We, nakujua. Wewe unakuja ufanye upuuzi wako, acha. Ndio tunapokula hapa, tunakusababisha unakula, tunaishi, tunaenda chooni. Acha hiyo. Oho, stop.
Mfanyaje vitu vya kipumbavu kama hivyo? Hii ni michezo ya vijana wadogo, tena wahuni. Wewe ujue ni mume wa mtu.
Mimi nimekuwa wewe tu, sawa? Ila sitaki kunizeesha, mimi bado kijana, damu inachemka. Sio bwana, bado kijana, damu inachemka. Kama unataka kuzeeka, zeeka mwenyewe kimpango wako, mimi muda wangu bado. Siwezi kunitibua mbele ya chakula hapa sasa hivi.
Sawa, Nyamayao umenunuliwa simu kubwa. Hebu siku moja ukipata pesa na mimi nikumbuke ununue hata kisimu kidogo kidogo.
Nyamayao nini?
Nimesema hivi Nyamayao amenunuliwa simu kubwa, macho matatu na danga lake.
Aha. Ndo maana nimeenda kwake sijamkuta eh? Aha, kwa hiyo ulienda kwenye mayao.
Hapana, alikuja hapa muda sio mrefu ndo katoka. Kwa hiyo utanunulia ukipata pesa. Mume wangu, utakula ndo ule ama ule ndo utakula?
Ke Tausi. Tausi. Acha kujibebisha kuleta mapenzi ya kindi hapa. Unaenda kujitia kajoleti. Utakula ndo ule, utakula utalisha. Acha mama. Hapa tuko Bongo iya iya. Wewe ndio unaitwa Tausi, Boni iya iya, Mtanzania. Afu unanichosha je mkao. Unajibebisha kwenye wali maharage. Usije ukasababisha nikakwama. Tio tule mama. Kama mapenzi yako kichukuchukuchu. Peleka huko. Eti utakula ule wali ndondo kama jela. Tunaomba kujibebisha hapo kuchukuchuta.
Paka paka shume, kila kitu lazima aume. Kisa bina ana tabia za kike. Oh. Mta mzima kauchafua kwa umbea, vijiwe vyote
Yaani sijui atakuwa kapata mimba yule maskini ya Mungu. Ah baba, yani mimi nachoka. Lakini unajua mumewe alionyeshwa kuchukizwa na hili jua. Hivi wewe ona, asubuhi asubuhi mtu anataka chips asubuhi asubuhi. Hiyo si mimba hiyo ndugu yangu?
Huna lolote unalolijua. Mimi najua chips zilipoenda.
We. Hayo ndo mambo mimi nayapenda udugu wangu. Ehe. Niambie chips zilienda wapi?
Fanya kilichokuleta. Utakuwa uli hapa. Shauri yako.
Haya, yaani wewe nayo kisa una uhakika wa kula basi unanyanyasa wenzio.
Haya, wewe na njanja zako zilizokuleta hapa kitu gani?
Lakini unajua Nyamayao tuache masiara. Hivi unajua Banzoka ujinga wote anaofanya, anampenda sana mkewe. Na sio kumpenda tu, na kumsikiliza juu. Ah, kiukweli udugu wetu Tausi kapata mume. Yaani amepata mume yule dada. He, mume nani anatamba naye? He, piga kelele kwa Tausi yake.
Kelele unga kelele kwa Tausi yake. Hasa kwa taarifa yako, hizo chips zililetwa kwangu. Upo. Chips zilikuja kwangu. Una unachokijua wewe, kazi yako kuropoka ropoka tu.
Ah, we dada una aibu wewe.
Ukiwa nayo wewe inatosha. Kwani mpaka na mimi nina aibu?
Saizi wewe.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu Banzoka.
Asante.
Ah, jamani, mimi mtu mwema. Nilikuwepo ndugu zangu.
Ulikuwa siku nzima sijakuona leo.
Nipo.
Kweli?
Yeah. Karibu ndani. Hapa nje kuna mbu sana.
Kweli eh? Asante sana.
Ah.
Adui pia hatoki mbali, ao tunawaamini. Oh, mdomo kama kasuku, kazi kufitinisha watu. Mdomo kama kasuku,
We, aya. Yaani mwenyewe umepata usingizi baridi. Mume unaye na unatamba naye.
Ndio. Mbona mdau kwema?
Kwema, kwa nini unauliza hivyo? Kwani ni usiku sana? Mbona kawaida sana, muda bado, mambo yapo halele halele. Sasa wewe unapataje usingizi udugu? Hali ya kuwa bwa shemeji ndani ya yupo.
Wewe umejuaje kwa hayo?
Kuna mtu asomjua Banzoka bwana, mzee wa totozi, mzee wa mambo mengi. Kila mtu anamjua, akikatiza tu anajua yule anapita.
Hebu usimuite majina yao ajabu ajabu mume wangu.
Basi mtu achane na hiyo. Vipi kuhusu zile chipsi uliziona?
We mwongo sana. Hakuna cha chips wala nini. Sikuzikuta. Na aliniambia kabisa hakununua.
We yule baba na roho mbaya. Chipsi mimi nimeziona akinunua chipsi na kuku, Waarabu wanasema wenyewe kuku kanunua. Na usichokijua hivyo vitu vimeenda kwa Nyamayao. Na hapa tunavyozungumza huyo mume wako huyo huyo yupo kwa Nyamayao. Hizi habari bwana hazina mbambamba, hizi habari zimenyooka hivi kama rula. Huyo mumeo si amevaa kikofia kama hiki leo? Sawa, anaonekana ushahidi hautoshi. Cha pili amekula shati lake la pinki. Bado ushahidi tu hujakolea. Aya, amekula tai yake ya Mjerumani, ni nyekundu ina mistari meupe. Acha nikuongeze ushahidi mwingine, amevaa trouser fulani hivi, yani kama kaki hivi, inaenda kwenye kaki alafu inakataa, inaingia kwenye kaki inakataa. Bado hujaniamini? Achukua na hii sasa. Amekula laba nyekundu. Ni yeye huyo, ni yeye huyo. Huyo huyo. Ni yeye mumeo. Yupo huko kwa Nyamayao.
Nini?
Yupo kwa Nyamayao. Haki ya Mungu tena mamangu mwanamke.
Shemeji yangu Nyamayao. Kusema kweli naweweseka. Siwezi kulala kwa ajili yako, naweweseka jina lako. Yaani unanijia maskani nikikaa pale unanijia. Jina lako linatawala kila saa, nashindwa kufanya kazi. Kusema kweli nisaidie, mimi nakupenda shemeji.
Ina maana ulifanya yale yote kwa sababu unanipenda?
Ndio, mimi nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Hapana. Mimi nakuheshimu sana. Na namheshimu sana rafiki yangu. Mimi siwezi kufanya hiki kitu.
Nisikilize, kwani yule umezaliwa naye? Wewe umezaliwa naye yule? Kusema uko naye tumbo moja, najua ni umezaliwa naye. Sasa nikubalie. Ukinikubalia mimi nakuahidi mama yangu msasiti wa mbinguni. Ukinikubalia nakuoa. Amini ninachokuambia.
Unanioa?
Ndio, nakuoa. Nakuhitaji. Yaani amini ninachokuambia mimi nakuhitaji.
Vipi kuhusu Tausi?
Tausi acha naye. Mimi nakuhitaji wewe pekee kwenye maisha yangu. Nakupenda wewe tu. Wewe nikubalie.
Amezaliwa mwanaume ila kama mwanamke, kizabizabina tabia zake za kike, kama paka paka shume, kila kitu lazima aume. Kizabizabina ana tabia za kike. Oh. Mta mzima kauchafua kwa umbea, vijiwe vyote vinamjua. Leo tunataka tumsute kwa umbea, tumpashapashike. Oh. Mdomo kama kasuku, kazi kufitinisha watu. Mdomo kama kasuku, kazi kuchonganisha watu.
Vipi, mbona simama?
Mimi kiukweli naona bora niishie hapa.
Wewe usinijaribu. Naomba twende. Hivyo ni wakunifanyia haya?
Yapi tena?
Mume wangu. Mtoe huko ndani.
Jamani, mimi leo nina aibu mwenzenu, nina aibu mimi.
Mimi nikiwa kama mtu wa maana naomba niwaache. Nilikuwepo kwa kweli. Ila msiuane jamani.
Wewe sikuelewi rafiki yangu. Unazungumzia nini?
Unaelewa kitu gani? Kasuku ameniambia chips zimekuja kwako na mdau mume wangu yupo ndani. Nakwambiaje mtoe.